Sports Vibe.
Unaweza kucheza mpira kwa muda mrefu sana, lakini kupata yale mapokezi ama shangwe kwa muda mfupi ni jambo gumu sana, na hili ni moja kati ya vitu ambavyo vinawatokea wachezaji wengi ambao wanashiriki kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, anazungumzia NBC. Hasa leo kupitia Sport Vibe tutakwenda kupita na jamaa ambaye anafanya vizuri kabisa, lakini pia ameweza kupata mapokezi kwa muda mfupi, lakini muda mfupi ambao ameweza kupatikana kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ameweza kufanya mambo makubwa, juhudi, maarifa, lakini pia ile kuto kukata tamaa ndo kitu pekee ambacho kinamfanya up this time anakula yale matunda ya kile ambacho aliweza kukipanda kwa muda mrefu sana. Mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Wanaharakati TV, unaipata kupitia mitandao ya kijamii. Asa safari yetu inaanza kwa kijana ambaye anafanya vizuri zaidi, anaitwa Feisal Salum maarufu kama Fei Toto. Amezaliwa tarehe 11 Januari 1998 huko visiwani Zanzibar. Alianza maisha yake ya soka kwenye timu ya mtaani kwao inayokwenda kwa jina la Aston Villa. Ebana, hii inapatikana Zanzibar, usije ukachanganya ukafikiri kwamba ni Aston Villa ya kule EPL ama English Premier League. Kisha akaenda kwenye timu ya seminari inayoitwa Krisi. Alilelewa hapo kisoka mpaka kukua zaidi. Inaelezwa kuwa wazazi wake hawakupenda yeye acheze mpira, walipenda asome zaidi na achane na soka. Na hii ni moja kati ya mambo ambayo inawakumba vijana wengi wakipata changamoto kutoka kwa wazazi, kwa sababu wazazi wengi wa Kiafrika wanaaminia kupitia upande wa elimu, lakini katika upande wa vipaji wazazi wengi wanahisi kama huku ni kupoteza muda, na wengi ambao wanafanikiwa zinakuwa ni bahati tu tofauti. Lakini baada ya kusajiliwa na JKU, wazazi wake walishtuka sana na kuona kijana wao ni mchezaji bora hadi anasajiliwa na timu kubwa ambayo inashiriki Ligi Kuu Soka Zanzibar. Hapo ndipo wazazi wake walianza kumpa sapoti kubwa katika safari yake ya soka. Feisal alisajiliwa na JKU 2016, alidumu hadi mwaka 2018 ambapo alikuwa akicheza kama mshambuliaji namba 10. Wakati huo alikuwa kijana mdogo, lakini alikuwa hatari asiye na huruma na goli wala kipa kwa mashuti makali misiri ya radi. Yaani huyu jamaa ni yule mwanzilishi wa ile beauty beauty mashuti ama makombora ya masafa marefu. Julai 12, 2018, Feisal alitangazwa kusajiliwa na Singida United na akaonekana amesaini mkataba na kupewa jezi, lakini saa chache baadaye alitangazwa kuwa amesajiliwa na miamba soka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Young Africans, mabingwa wa kihistoria. Jambo hilo liliibua mijadala mingi kupitia mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wakianza kuponda kuhusiana na hatua ambayo iliweza kuchukuliwa na Singida United kuweza kumwachia mchezaji hatari katika miamba soka Young Africans. Lakini jambo ambalo ulikuwa ulifahamu usilolijua ni kwamba mchongo huo ulichezwa na aliyekuwa mfadhili wa Singida United na shabiki wa Young Africans Mwigulu Nchemba, ambaye ni waziri wa fedha, ambaye ndiye alimpeleka Young Africans na kuahidi kumlipia mshahara na stahiki zake zote ambazo alipaswa kupewa akiwa na kikosi cha Singida United. Akiwa Young Africans, Feisal alianza kupewa majukumu ya kiungo namba 8 tofauti na namba 10 ambayo alizoeleka akicheza akiwa na JKU. Feisal alicheza nafasi tatu tofauti na kuonesha kiwango bora bila kuchuja hata msimu mmoja, na kila siku amekuwa akiongeza ubora tofauti na mwanzo, kiasi cha wachambuzi lakini pia wadau wa soka kumtaka sasa akacheze nje ya nchi hata Ulaya kutokana na kiwango chake kuwa bora zaidi. Sasa anakiwasha mpaka wapinzani wanaomba po. Kwa msimu huu Feisal mpaka sasa ndiye kinara wa mabao katika kikosi cha Young Africans akiwa na mabao mengi zaidi, lakini pia akiwa na asisti kede kede. Naam, huyo ndio Feisal Salum. Amecheza mechi nyingi akiwa na wananchi. Si rahisi kwa umri wake kucheza mechi nyingi kwa nafasi tofauti tofauti, lakini pia akionyesha kiwango bora zaidi. Na kama hiyo haitoshi, Feisal jana ndiye aliibuka kinara ama mfalme kupitia mchezo dhidi ya KMC ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo mpaka dakika za majogoo Young Africans walikuwa wanasafa kutafuta goli, lakini pia Feisal akaweza kuwaletea furaha Young Africans ambao waliondoka na alama tatu muhimu kupitia mchezo huo dhidi ya KMC ambao ulichezwa jana kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Huyo ndo Feisal, kijana mdogo ambaye anaonyesha makubwa akiwa na miamba soka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Young Africans, lakini pia akionekana kuwa kipenzi cha mashabiki wa Young Africans kwa sababu ya ubora, lakini pia yale ambayo anaya-apply akiwa kiwanjani. Ni mchezaji ambaye ana mambo mengi, ni mpole, lakini pia ni mchezaji ambaye shughuli yake uwanjani ipo tofauti na vile ambavyo unamtazama. Mimi naitwa Jackson Javele, lakini pia unaweza kuniita Busy Imani ikiwa imekaa safi kabisa. Hapa naitwa Wanaharakati TV, tufuate kupitia mitandao ya kijamii.